Aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapojitolea kwa Mungu, maandiko yanasema ya kwamba lazima sisi tujikane kwanza, ndiposa tumfuate Kristo. Unapotamani kumfuata Kristo, lazima kwanza ujikane wewe kwanza, ndiposa umfikie Kristo, ndiposa Yesu aanze kushughulika na maisha yako. Lazima wewe kwanza ujipeane kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujipeane maisha yako, lazima ujipeane vitu zako, lazima uachie Mungu atawale kazi yako katika jina la Yesu Kristo, na utaona mkono wa Mungu kwa maisha yako.
Amen.
Watu wengi tumefungwa kwa maana hatuelewi tunaenda wapi, tunageuka upande gani, hatujui tunaenda wapi, hatujui tunaelekea wapi.
Amen.
Lakini leo hii Yesu Kristo akomboe maisha ya mtu, afungue maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini ya kwamba Mungu kunituma mahali hapa ana sababu, ana sababu. Hii ni mwanzo wake. Mungu akanibariki jana hapa na watu watano,
Sema umekuwa juu.
na leo hii tena tuko zaidi.
So, hiyo sio Akawa anafundisha hivi.
Mungu ni mwaminifu na anaweza kutenda. Na leo hii asubuhi nilipokuwa natembea nikija hapa, nikakutana na watu ndugu zangu ambao ni walevi pale juu, wakanisimamisha.
Usidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani, bali ni upendo. Kwa maana nilikuja kuwapitia mtu
Dada mmoja akanisimamisha akaniambia, Pastor, nataka uniombee kwa maana mimi baba yangu ni bishop.
na mke na mtu wa mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata kuwa kusema lazima uite Mungu akusaidie, akupe maarifa, utoke katika mambo ya giza.
Baba yangu ni bishop, lakini mimi ni mlevi chakari, mume wangu ni mlevi, mimi nauza kwenye baa. Akasema ya kwamba ikiwa Mungu wako ana uwezo wa kunitoa kwenye baa ili nikamtumikie Mungu, kwa maana baba yangu ni bishop.
Lakini utapata kutazama watoto kupitia yale mtoto sasa, hiyo maarifa haitakuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa baba yako ni mtumishi, baba yako anaweza kuwa mtumishi, lakini ile vifungo ambayo iko kwa jamii bado zina uwezo wa kuandama familia yako.
So kukuja ili kwamba ujue chochote kilicho ambacho kimetoka ndani ya baba yetu, mama yetu, tumeona Mungu mpiga vitu zote.
Unapoombea watoto wako, waondoe kwa ajili ya kuondoa katika ile misingi, katika jina la Yesu.
Mfano ninapotazama makanisa yoyote ile, Bwana anapotazama jamii za watu
Amen.
Sasa dada huyu amefungwa katika hali ambayo hajui, hajifahamu, ametamani kuacha pombe lakini imekataa.
wengine, wengine mpigo wameonyesha katika maisha yao, wengine mpigo wamefanya kuwa watu ukora kuto kupenda.
Lakini siku ya leo nikamwambia kwamba utaandika tarehe ya leo, kwa maana Yesu Kristo anaenda kukomboa katika jina la Yesu Kristo.
Mpendo unapokuwa katika jamii kama hiyo, unakutana
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba natamani sana nikuje kanisani kwako, lakini kwa vile nimeachiwa hapa nauza, hakuna yule ambaye anaweza mwachia, lakini nitakuja wakati mmoja na mume wangu katika madhabahu ya Bwana, tukamlilia Mungu mahali pale na akatusaidie.
wewe ukatae lakini uwe Mkristo unaambia Mungu na ndio maana Bwana Kristo anasema kwa maana nalikuja kumshukuru mtu,
Nikasema ya kwamba Mungu ana uwezo wa kusababisha jambo, hata kazi hii unayofanya
Amen.
nalikuja kumshukuru mtu
sio ya kwako, Mungu anaweza
Amen.
na babaye na mamaye
kutendea maajabu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimesema ya kwamba Mungu kunileta hapa alikuwa na sababu, alikuwa na sababu ya mimi kufika maeneo haya.
Yes.
Nikawa nasema
Niliposonga tena kidogo, kijana mmoja akatoka tu kwenye klabu akasema, Pastor, sijui nini imenitoa kwa klabu, imenileta, nataka uniombee nipate wokovu.
so katika ile harakati akapeleka akapeleka,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
akasikia anasema mimi naenda akasema shida yako hii kusema ya kwamba nataka kuwa
Akasema ya kwamba yeye aliokoka na akabatizwa, lakini alirudi nyuma mpaka akaenda kwa kanisa ya Katoliki,
anasema usijaribu nikuhusia mambo ya kwangu.
akaingia kwa hiyo dhehebu sababu ya ulevi. Lakini Bwana nikamwambia, ndugu, Yesu Kristo ana uwezo.
So katika moyo
Anasema ya kwamba mimi huwa napata pesa, lakini ninaposhika, ninapoitumia, sijui inaenda wapi, inapotea wapi.
tena anasema nataka kupatia
Kwa maana roho ya umasikini inapokuinukia, pesa zako zinapotea tu, zinayeyuka.
kweli alikuwa
Lakini leo hii Yesu Kristo akomboe maisha yako na atende mema kwa maisha yako
alipoolewa Marekani, alikuwa
Amen.
katika jina la Yesu.
ameoa, akamwambia wewe unaleta mtu
Akufungue na akubariki na akuinue maisha yako in the mighty name of Jesus.
nane yote hii ni ya kwanza, hii ni ya pili, hii ni ya tatu, hii ni ya nne, hii ni ya tano, hii ni ya sita, ya saba, ya nane.
Amen.
Akaulizwa, akaambiwa hapa kwetu lazima uende na sheria ya wazazi wote. So Mungu alikuwa anamjalia mtoto wake. Mtoto akakuja akashika mara kwanza, akawa
Kitabu kile cha Yoeli,
mama ambaye ni mama mkwe akamwambia, tunataka tuokoe mtoto wetu,
maandiko yanasema ya kwamba ni rarueni mioyo yenu.
lakini tutapanga sherehe ya weekend akuja kuchagulia katika na bado wao tena utaona shida yote.
Yoeli 2
So siku hiyo wakajiandaa vizuri,
mstari ule wa 12 nasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma na mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
pesa pika, lakini cha maajabu hawakupika chakula cha kawaida, pika chakula ambacho kitapata So wakiwa katika hiyo nyumba, mtu kuna huyu mwanadada sasa akaambia huyo baba, sio kama wameketi mahali pale sauti rumba, amesema mahali sasa wapike chini. Wakaenda kushangaa, alisikia tu sauti
Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, na sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu.
kanumba tu, yaani anapiga kanamba mtoto roho. Kaona hapa leo ni leo kweli
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba tumrudie Bwana, kwa maana tumemwacha Mungu, tumeamua kufuata mambo ya ulimwengu, tumeamua kufuata mambo yasiyofaa, tumeanza kufuata biashara zetu, tunaabudu kazi zetu, tunaabudu wale ambao wanatuongoza kazini, tumemwacha Mungu.
mama huyo anasema alifungulia tu akapata macho yake kule kuangalia kila mtu yeye mlango alikuwa macho yake akawa anasema
Ndiposa Yesu Mungu anasema ya kwamba tumrudie yeye, turarue mioyo zetu, wala sio mavazi.
chai ambapo ile chai siwezi bila kuona lakini mume
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe tukirarua mavazi yetu, bali turarue roho zetu, tumulilie Bwana, tupige magoti mbele za Bwana, tumulilie Bwana, kwa maana anasema ya kwamba yeye ana uwezo wa kutusamehe na kutuachia baraka.
so pendo tunaona Kristo huyu anasema ni sababu ya
Bwana Yesu asifiwe.
wale walikuwa
Ni nani anayeweza kutuachia baraka kama sio Mungu tu anayeweza?
madhabahu watu wote
Mungu mwenye rehema na neema, anaye uwezo tu wa kutubariki, anaye uwezo tu wa kutuinua, anaye uwezo tu wa kutuhifadhi katika jina la Yesu Kristo.
amesikia kwamba amekuja mtu kweli tusaidie wale watu wetu,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
naomba tu kwa heshima, hiyo choo ni mlango moja, kutoka, ukiwa narudi
Anasema nirudieni mimi, kwa maana watu wamemwasi Mungu, watu wamemwacha Mungu, watu wameamua kufuata maneno yasiyofaa, watu wameacha kuvaa mavazi mazuri, wameacha kuvaa mavazi inayostiri miili zao, wameanza kuvaa mavazi kama watu wa ulimwengu.
itakuwa ni So Kristo huyu anasema katika lakini uwe ndani ya roho, roho unayoitia Mungu lazima iwe chombo kupewa maamuzi ya kuleta chochote kilichokuwa.
Bwana anasema ya kwamba nirudieni mimi, wala msirarue mavazi yenu, lakini rarueni mioyo. Unaporarua mioyo yako kwa Bwana, Bwana ana uwezo wa kukusamehe hata kama jambo lilikuwa ni ngumu, hata kama matatizo yamekuwa mazito, hata kama mambo yanakuhangaisha, hata kama ndoa yako haina amani, Bwana ana uwezo wa kubadilisha maisha yako.
Sababu zetu ni maneno yasiyopendeza lipolita mzee alikuwa anaenda mahali pale. Ikitokea hata wewe unaona tu
Hata kama uliachwa kwenye ndoa, Bwana ana uwezo wa kukupa ndoa katika jina la Yesu.
ikitokea na hii shida tu kama unashika mahali na hiyo
Hata kama hauna watoto, Bwana ana uwezo wa kukupa watoto wazuri katika jina la Yesu Kristo.
hiyo ni lazima uchukue hatua ya kukataa.
Haleluya.
Lazima kujua kwamba mahali pale Mungu alikuwa anafanya kulingana na understanding yao.
Yesu ana uwezo wa kurejesha maisha ya mtu.
Mungu anayofikiria Mungu nani?
Ikiwa Mungu anaweza ponya mtu kutoka kwa wheelchair, ana uwezo wa kurudisha fahamu ya mtu, ana uwezo wa kurudisha maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kristo. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie sauti ya Mungu aliumba mume mmoja mke
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
kama usemi sauti utamki, huenda wewe sasa uko na mpango mwingine, lakini sio mpango ya Mungu. Nataka nisikie sauti ya watoto.
Mungu wetu ni mwaminifu siku ya leo.
Mungu aliumba mume mmoja na mke ni nataka nisikie sauti ya kina mama.
Ana sababu ya siku ya leo
Mapenzi ya Mungu,
tunakusudia sehemu hapa watu kujaa kwa wakati wowote ile,
mume mmoja na mke mmoja. Kuna mtu asemi usiposoma shetani atakunyemelea, na atakapokunyemelea ataanza kukushawishi na akianza kukusimali pale, upendo, ushirikina, ujanja, mambo ya uasi, mambo yasiyopendeza imekuingia mahali pale.
sababu watu wanapokuja maeneo wanachunguza kwanza. Mtu hawezi kuja tu akaingia mahali hapa juu, lazima apite kwa milango kwanza akichunguza, na roho wake atakuwa anamuelekeza tu ni wapi nitakayoingia. Juzi tulipokuwa tunatengeneza hapa na ndugu yangu,
Sasa ambapo hakuna Mungu. Watu wanapoamua kuchoose kuishi maisha yao na akili zao na maarifa yao, mahali pale mpendo, Mungu akija
dada mmoja akapita akaenda juu na akapita akarudi chini, akapita karibu mara nne, akaleta akakuja mwenyewe hapa akasema, ninasikia roho yangu inanituma hapa.
So huyu Kristo alisema hivi, alikuja kwa kusudi
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
na anasema akili za Mungu ni wale watu wa nyumbani mwake.
Nikamwambia mlango uko wazi, wakati wowote njoo tukaseme na wewe na tukaombe pamoja na wewe.
Apendaye baba au mama kuliko mimi.
Lakini huyu dada ametoboa hapa,
Kwa nini hivi?
alikuwa ananiambia kwamba Jumapili anaweza kuunganika na sisi, lakini kwa sababu madhabahu zinapoinuliwa anatamani kutoka mahali aliko, lakini sasa ile vifungo vinamshinda nguvu, vimemkalia.
Maandiko inatupa changamoto. Kuna baadhi ya mambo mpendo, wewe mwenyewe uliweza kushuhudia macho ya pale wazazi wako vile walikulea.
Anatamani kuondoka katika lile vifungo, awe mtu wa kawaida, lakini lile vifungo vinamwandama, vinafuata maisha yake.
Kuna mambo wewe mwenyewe ukitafakari ukiangalia unaona hapa Ile hata alikuwa anafanya haikuwa sawa mbele za Bwana.
Lakini naamini ya kwamba leo hii ninapoomba, yeyote aliyesema ya kwamba anatamani kuingia mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, ninamwita kwa majina yake na naachilia roho ikayeyusha moyo wake.
Wengine walikuwa watu wa hasira, tuko na hasira, lazima ahakikishe ametuliza wengine. Mpendwa, hiyo ni ukoo ambayo unafaa kujitenga na kukataa.
Ikiwa kuna vifungo ndani yake, mwachilie katika jina la Yesu, na akafike mahali hapa kwa wakati unaofaa katika jina la Yesu, na maisha yake yabadilishwe na aanze maisha mapya na Yesu Kristo, in Jesus name.
Kizazi mwingine mpendwa, hata ndoa haitaingiza ndoa sio kawaida. Ile ulikuwa mpendwa kukalia kila dakika inakuletea mambo yasiyopendeza, mambo ya kutotosheka.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila dakika ni wewe unaona tu kwamba wewe ni mzuri, na uko mzuri kwa nyumba.
Wakati mwingine mtu anaweza kuwa anakukejeli, lakini wewe utafanya jinsi Mungu alivyokutuma. Lakini ujue ya kwamba kile ambacho ninazungumza kina uhai ndani yake, kina uhai wa kubadilisha maisha ya mtu, kina uhai wa kuondoa chochote kilicho ndani yako na kugeuza na kukupa roho mpya katika jina la Yesu.
Mpendwa, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Kwa msingi kumbuka ndani. Lakini huwezi biashara namna gani, biashara nzuri na hiyo pesa kupitia upendo. Kuna watu hata ndoa kuvunjika mbali mbali, nchi zote.
Ikiwa mchungaji hana njia tofauti tofauti, hana njia ya kawaida, hana njia ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, ana uwezo wa kuambukiza mtu roho mbaya katika maisha yake.
Wengine mpendo walienda kutafuta maisha kutegemea hapana njaa, hawako hivyo, hawakukiri Kristo Yesu kama ana uwezo na mamlaka, na katika hiyo hali imesababisha hata maafa.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani ya kwamba sio kujivuna, lakini neema ambayo Mungu amenipa ni tofauti sana katika jina la Yesu.
Hapo ndio unasikia Kristo anasema alikuja kuhubiri mtu,
Naamini ya kwamba na Mungu akupe chochote ambacho unahitaji katika jina la Yesu Kristo.
alikuja kutupa siri, kujua ukweli ukicheza na mambo ya baba na mama, mambo yao uliona kaburi yao.
Ulipoingia mahali hapa, kuna jambo ambalo Mungu ana uwezo wa kutenda kwa maisha yako, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako in the mighty name of Jesus.
Tunaita kwamba hakukuwa mwaminifu kwa mzee. Mzee anamtuma kitu mahali pale fulani, enda mahali fulani upewe pesa fulani, lakini kumbuka hiyo pesa hiyo alikuwa anapewa na huyo mzee haikuwa halali, alikuwa analipia mzee
Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao mko hapa, Mungu awabariki sana wote na azidi kuwatenda mema kwa masaa
ama ilikuwa ni haki. Praise God. Mama anakuja kwa mzee John huko ako na pesa zangu anakupatia, lakini ukifuata hizo vizuri, hakuna kitu anapaiana mpango wake
tunapoinuka tu tunapomwabudu Bwana masaa haya. Ni vizuri kumwabudu Bwana. Mungu hupatikana kwenye maabudu na sifa.
hata waziri. Praise God. So hiyo bado imeweza kuhangaisha.
Mungu hapatikani katika mahubiri.
Akikuja nyumbani anajifanya tu mzee muungwana, lakini huko kuna mambo inamfuata.
Mungu hupatikana katika sifa na maabudu. Tunapomsifu Bwana siku ya leo,
Unasikia moto kwa fulani huko ako na mtoto, kwa fulani huko ako na mtoto.
Mungu ana uwezo katikati yetu. Kwa hizi viti ambazo zimesalia,
Hii maneno tunaonaga ni matendo mengi.
kuna roho ambaye ametua kwa hizi viti.
Wanatokelezea, wanatokelezea.
Kuna roho wa Mungu ametua mahali hapa, yuko pamoja na sisi na anatuongoza.
Saa hiyo hawezi onekana ni ukoo na mpendo unaweza shinda na hata shamba siku moja mimi Mungu akinichukua nitatamani watu kama wakatoliki, sababu utafuta upendo wa Mungu, utafuta upendo wa nani,
Usione hizi viti viko hivi, kuna watu wako hapa wamekalia viti hivi. Mtu sio mwili, mtu sio mavazi, mtu ni roho. Kuna watu ambao wamekalia mahali hapa,
utafute mambo mpendwa.
na Yesu anaenda kutenda maajabu mahali hapa, na wataonekana kwa wakati ambao unafaa kwa maisha yao katika jina la Yesu.
Kwa nini hao watu wakikuja kuwakuta hivi? Wakutangazaji wakuta ni bwana mgwana,
Kwa maana mioyo zao kwanza na nafsi yao na spiriti zao zimekalia viti hivi, na Roho Mtakatifu anazidi kuwakusanya polepole, akiwaongoza na kuwaelekeza.
na hata alikuwa baba yetu, lakini alikuwa inataka tukazi. Ni kweli. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa hiyo ndio tulianza kujua
Watakapopita hapa siku moja, mbili, tatu, watakapoona mlango ukiwa wazi, watajileta wenyewe na wataingia mahali hapa na kumwabudu Mungu na kumwinua Mungu na kumtukuza na kwenda kutangaza habari njema kwa mataifa yote katika jina la Yesu.
hii changamoto ilikuwa wapi? Huyu mmoja kama shamba lako ilikuwa tu kadogo hivyo, unasikia mzee, nilikuwa na vitu zangu vitatu wao na wao. Bwana malaika atakuja. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Watu waishi.
Inuka tu juu tunapomsifu Bwana.
Kristo anasema alikuja kufikiri mtu. Alileta jambo la kufanya wewe ujue ukweli kwamba baba hakukuwa mwaminifu kwa mzee, kwamba baba alikuwa wazimu, kwamba
Tupige tu makofi yetu.
Atawale milele, atawale, atawale milele, atawale Baba.
baba alikuwa na msimamo fulani. Ujue ukweli.
Atawale milele, atawale, atawale milele, atawale
Atawale, atawale milele, atawale Baba, atawale milele, atawale, atawale milele, atawale.
Baba, atawale milele, atawale, atawale milele, atawale
Atawale, atawale milele, atawale Baba, apewe sifa milele, apewe sifa, apewe sifa milele, apewe sifa Baba, milele, atawale, atawale milele, atawale Baba, atawale Mungu wangu, atawale, atawale milele, atawale.
Baba, atawale milele, atawale, atawale milele, atawale Baba, atawale milele, atawale, atawale
Atawale milele, atawale, atawale Sifa milele, apewe sifa Baba.
Atawale milele, atawale, atawale milele, atawale.
Atawale. Atawale Baba, ainuliwe milele, ainuliwe, ainuliwe milele, ainuliwe Baba.
Yesu atawale milele, atawale, atawale milele, atawale.
Atawale, atawale Baba, apewe sifa milele, apewe sifa, apewe sifa milele, apewe sifa Baba.
Yesu atawale milele, atawale, atawale milele, atawale.
Atawale, atawale, ainuliwe Mungu wangu, ainuliwe, ainuliwe Baba, ainuliwe, ainuliwe.
Baba ainuliwe Mungu wangu, ainuliwe, ainuliwe Mungu wangu, ainuliwe.
Baba, atawale milele, atawale, atawale milele, atawale.
Yesu atawale milele, atawale, atawale milele, atawale.
Oh, oh, Baba, tembea, tembea, Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Baba, tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Yesu, tukuone. Tembea mahali hapa, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea Baba, tukuone. Tembea siku ya leo, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Baba, tukuone. Tembea uangaze, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, tukuone. Tembea Mungu wangu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Baba, tembea mahali hapa. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, tukuone. Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea Yesu. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Baba kwa wajane, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Baba, tembea, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea kwa wagonjwa. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Baba, tukuone. Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea Yesu. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Ona, tembea kwa watoto, tembea tukuone.
Tembea kwa yule aliyefungwa. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Uone, tembea Mungu wangu, tembea tukuone.
Hey! Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, tembea tukuone, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Roho shuka, tawala, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, tembea tukuone, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea mahali hapa, achilia. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, tukuone, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Yesu, achilia watu, achilia. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Baba, tukuone, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Baba, oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, tembea Baba, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Yes. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Yesu, tukuone, tembea ukibariki, tembea tukuone.
Fungua. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Baba, tukuone, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Achilia, achilia. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, oh, tembea Mungu wangu, tembea tukuone.
Achilia moto, achilia. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Achilia moto, achilia. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Baba, tukuone, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Achilia moto. Yes. Oh, achilia Baba, tembea tukuone.
Oh, Bwana, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Yesu, oh, tembea kwa watu wako, tembea tukuone.
Tembea, tembea. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Oh, oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Yesu. Tembea. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Oh, Baba, oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Yesu. Tembea. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Yahweh, oh, tembea wakati huu, tembea tukuone.
Achilia moto. Achilia moto. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba, oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Mungu wa Yesu. Mungu wa Yesu. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tukuone, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Yes. Achilia. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Yesu. Tembea Bwana. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Bwana. Tembea Yesu. Oh, Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Oh, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu.
Yeah. Oh, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu.
Oh, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu.
Amsha. Oh, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu.
Oh, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu.
Yes. Oh, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu.
Wangu ni wewe kimbilio, ni wewe Baba yangu.
Yes. Oh, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu.
Wangu ni wewe unaweza, ni
Achilia moto.